Mashoga wanataka kujiweka kama wanawake, wanajiremba, wanajipendezesha. Mwanaume anatafuta kuwa kama mwanamke. Nywele anaweka dawa. Mwanaume anawekaje nywele dawa eti? Ili isaidie nini? Anaweka kiduku, anatengeneza msokoto sokoto, weka hereni, anajichubua, ana namna fulani ya kuongea kwa Mwanamume unakuwaje hivyo? Mwanamume anakuwa mgumu bwana. Ila anakuwa smart, msafi kama msabato. Wanaume wa kisabato bwana wako smart. Na usmart wao unawaponza. Kila kimchunguza demu anamuona kama haendani naye, yeye yuko smart sana. Kila anapotaka kutafuta mwanamke wa kuoa akicheki anaona mbona niko smart sana huyu mdada, hapana. Mwisho wa siku wakaka wa kisabato mnachelewa kuoa. Miaka 30 hujaoa. Wakaka wa kisabato miaka 30 mnakuwa hamjaoa wengi. Mnachagua sana bwana. Wewe usifikiri miaka 30 umekaa hujaoa wazazi wako wanafurahia. Wanaumiza kichwa, huyu kijana wetu vipi? Wanakuombea, badilika, oa haraka. Wewe miaka 30 yote unakuwa unafanya nini? Huwa unafanyaje? Kuna maswali hapo watu wazima tunajiuliza. Si ndio? Yaani hii kati ya kipindi hiki cha miaka 20 mpaka 30, miaka 10 hii wewe na ndoa tumesema kwamba usiwe umethubutu kufanya hicho kitu. We hii miaka 10 hii si unatudanganya hapa, mimi sielewi. Imewaingia eh? Mtaoa haraka haraka. Ndoa ni baraka, ndoa ni tendo takatifu, ndoa ni amri ya Mungu. Msiogope kuingia kwenye ndoa. Umri ukikuruhusu ingia kwenye ndoa. Mchungaji anaombea na bariki pale tata. Kesho kutwa nitakuja kwa ajili ya somo la ndoa. Na nilikuwa naangalia eneo nikasema hapa nje mbona hapafai, natamani tuwe ndani. Nikauliza lile jengo, nimeshapeleleza, mimi ni askari bwana. Nimeambiwa kule ni watoto na mmeandaa kwa ajili ya watoto. Ninaomba kesho kutwa mvunje kule, wasiwe watoto wawe wanandoa mle ndani. Siwezi kufundisha mafundisho ya ndoa hapa hadharani. Yana usiri wake, yana unyeti wake. Tukifundishana hapa nje hapana. Asante sana mchungaji. Ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia. Kwanza hapa nilikuwa namalizia kwa wakaka wa mashoga, tunawajuaje ili tuwe na tahadhari nao? Si ndio? Kuna hili vazi la mlegezeo. Hili vazi asili yake ni mashoga. Sasa unaweza ukakuta mtu unaiga au unamwona rafiki yako ameiga, jitahidi kumbadilisha. Utakuwa umehubiri, utakuwa umefanya kazi ya Mungu kumbadilisha yule mtu, sio? Hili vazi huu mfano sio nitaonyeshaje mie na yeye na gauni yangu na tu. Sasa mtu anakuwa yeye kutokana na vile vitendo anavyovivaa. Si anatembea, binadamu anatembea tu hivi vizuri, si ndio? Baada ya kile kitendo hawezi kutembea huu muondoko. Atatakiwa tafute pozi, atapanua miguu. Akipanua miguu, suruali yako ya kawaida ukipanua miguu haikai. Itatakiwa ishuke kidogo. Sasa ataweka mkono mfukoni, suruali imeshuka kidogo, afu anabadili na muondoko namna hii. Basi nyinyi mnajua ndo mkaka mjanja sasa. Basi na wewe ambaye hujakubali kuitwa mshamba kama Madventista Msabato, unataka kuiga. Sasa mimi huwa nawapiga swali namwambia, kaka pole. Pole nimefanyaje? Si una maumivu? Ni muondoko wa maumivu yaliyosababishwa na tabia zake. Kuna vitu tusiige tu. Amina. Usiige tu ili mradi umeona hivi unaanza kuiga. Hapana. Watu wana sababu zao. Sasa na wewe unaanza eti na mimi nimevaa mlegezeo tunakuwa tunafanya hivi. Kumbe hata maana maskini ya Mungu huelewi.
Kuna ukatili mwingine wa kisaikolojia. Hapa wahanga pia wanaume wamo. Ninyi wanaume kuna sehemu mnajifanya kwamba ni wagumu. Niwaambie tu, tumesema ukatili dhidi ya wanawake, wanaume ndo wa kijinsia zote mbili, sio? Lakini wanaume wanasema eti wao tumewatoa. Wao eti tunasema tu jinsia ni wanawake tu. Hapana. Na pengine wanajiona wako salama zaidi. Nenda gerezani, kaangalie kundi la wanawake waliofungwa au wako mahabusu kwa sababu wamewafanyia ukatili waume zao. Wanaume wanapigwa. Wanaume wanakatwa sehemu za viungo vyao. Wanaume wanamwagiwa maji ya moto. Wanaume wanavutwa sehemu za viungo vyao. Wanaume wanauawa. Wapo wanawake gereza. Nenda hapo Isanga tu kawaulize, mama umefungwa kwa jini, anakwambia nilimuua mume wangu. Sasa tutasema wanaume tuko salama? Tutasema tuko salama? Lakini mna tabia kugugumia, mnakaa nayo we, ndio maana mnaonekana mfanyii ukatili. Kumbe mnafanyiwa ukatili sana tu. Hamuongei, mpo nayo hivi, mpo nayo hivi. Eti mnaona aibu. Aibu wakati utakufa. Utakufa, utakuja kuiona maiti. Kuna wanawake ni katili, katili kweli. Anakubunia mbinu za kukuua kila siku. Yaani kama kuua kungekuwa rahisi, wanaume wengi mimi nawaambia mngekuwa mmeuawa. Wanawake wanakesha kwa waganga, anafikiria namna gani akuue, anafikiria niliue ili mwanaume. Hapo sasa mapenzi yameisha. Kwenye somo la kesho kutwa tutakuja kuona hivyo vitu. Mapenzi yanaisha kiasi kwamba mtu anatamani ufe. Na vile ndo kwenye ndoa amesema kifo kitatutenganisha. Ndo kinachomjia mtu kichwani, yani bora hicho kifo kitokee sasa. Mbona akitokee hiki kifo kitatokea lini? Nimeingia kwenye limkataba ambalo linasubiri maamuzi ya kifo. Wanaume wanatukanwa mno. Tumeshajua kwenye mafundisho yenu kuna sehemu nilisikia mnazungumzia tabia za mwanamke na za mwanaume. Tabia za mwanamke ni kuongea sana, lakini kuna wengine sasa too much. Hata Radio Free Africa irudi nyuma. Ni nakwambia maneno ya kusikia. Sisi kwetu tunasema hakuna hearsay evidence, ushahidi wa kusikia. Ho nimesikia ulikuwa na Ashura, ho nilisikia ulikuwa na Mary. Sasa mambo yako ya kusikia unatuambia si ya nini bwana? Si umesikia huko, sasa yanahusiana vipi? Inafika sehemu mwanamke unambadilisha mumeo, anaanza kuwa na tabia ambazo sio zake. Anaanza kuwa mlevi, anaanza kuchelewa kurudi nyumbani kwa sababu wewe ni kiredio, kero. Mwanaume akifika anaiona nyumba ile pale kweli, ila anawaza sasa. Anaamua atafute namna arudi. Ataanza, ataenda kwanza kwa mchungaji kupiga story au kanisani. Akapotezee muda kule akaimbeimbe. Baadaye ataona sasa kanisani mpaka lini? Ataenda kwenye kijiwe cha kahawa. Baadaye atahama kijiwe cha kahawa, ataenda Bambalaga. Lakini msababisha anakuwa ni mwanamke. Hizi harakati zinawapotosha wanawake. Kuna wakati tunawaambia ukweli. Tumesema jinsia zote mbili tunazitetea. Mwanamke anadhani tunamtetea yeye peke yake. Mwisho wa siku anashindwa kusimama kwenye nafasi yake. Kidogo tu anasema nipige, nitakupeleka dawati la jinsia na watoto polisi. Yaani utetezi wake, kuna haki za binadamu, kuna TAWLA, kuna TAMWA, kuna wanawake, si wanawake na wamfanyaje? Biblia yangu inaniambia, enyi wanawake watiini waume zenu. Ikiwa wapo wasioliamini neno, wavutwe na mwenendo wa maisha yenu. Kujipamba kwako kusiwe kwa mavazi ya nje, kusuka nywele na kujitia dhahabu, bali moyo wa upole na utulivu. Mwanamke ajipambi kwa hereni kama utu twa kwangu nimetuning'iniza hivi.